Kuna umuhimu gani wa kuomba ruhusa ya kila unachokifanya kwa mwenza wako? It's either wewe mmeoana au hamjaoana. Kila unachotaka kufanya, kuna umuhimu wowote wa wewe kumwambia mwenza wako? Let's say unataka kutoka, eti unamwambia mume wako au si unamwambia boyfriend wako.
Mm.
Umefiwa kwenu, inabidi uombe ruhusa si kwa mume wako, si kwa boyfriend. Come on guys. Kuna huo umuhimu? Hebu tuma comment yako hapo kwenye kipindi, nitaisoma kipindi kijacho. Mimi kwanza naanza mimi na msimamo wangu.
Ah,
Mimi sioni kama kuna huo umuhimu. Mimi kama mwanamke sasa niopo ndani yani. Ndio nimeolewa, niwe nina mtu tu kwenye mahusiano.
Okay. Ndio.
Sioni kama kuna huo umuhimu wa kuomba ruhusa. Ila kuna umuhimu wa mimi kutaarifu napoenda.
Kweli.
Kuna tofauti ya kuomba ruhusa na kutaarifu. Ruhusa unaweza ukakataliwa.
Hiyo taarifa inategemeana, umeomba ukiwa nyumbani au ushafika kwenu.
Siombi ruhusa. Nisikilize na unielewe.
Mm.
Mimi siombi ruhusa. Mimi nakutaarifu. Juma, kama ndo mume wangu, mume, mimi nipo sehemu fulani nafanya kitu fulani. Kama ni boyfriend wangu nitakutumia message leo jioni naenda 1 2 3 yaani sikuombi ruhusa kwa sababu sitegemei kama utanikatalia au utanikubalia. Kwa sababu ni uamuzi wa mimi ambao nimeshafanya, naenda sehemu fulani, naenda kufanya kitu fulani. Kwa wewe kama mwenzangu unapaswa ujue ili lolote litakalonitokea.
Mm.
Wewe unajua Msauda aliniambia bwana naenda sehemu fulani. Sije kaba naye yupo huko. Kwa mimi nitakutaarifu, ambacho ndio kitu naona ni kitu cha muhimu sana kuliko kitu chochote. Ni kukupa wewe taarifa. Mimi nimemaliza, sichangii tena.
Hapo
Twende George.
hapo nikitaka nizungumze kitu kidogo kwa sababu ukizungumzia mahusiano, ukielezea tu lile neno lenyewe uhusiano tayari linajumuisha zaidi ya watu wawili.
Uhusiano. Yes.
Mkisha kuwa zaidi ya watu wawili na mna uhusiano, unaweza ukawa kirafiki, mume na mke au wachumba.
Yeah.
Kumshirikisha mtu, kumpa taarifa na kumwomba ruhusa ni vitu vile tofauti kama ulivyoelezea. Lakini lazima uelewe kama umefikia level ya ndoa, umeolewa, una mume wako, una mke wako, kuomba ruhusa hicho ni kitu kizuri na ni cha muhimu sana.
Mm.
Tofautisha uhusiano wa kirafiki na uchumba kwenye masuala ya ruhusa na taarifa. Mkifikia hatua ya ndoa, mmeanzisha familia, kwa sisi wa Kristo imani yetu
Nikae vizuri.
Mm.
kwamba tayari unaachana na baba na mama, unaambatana na mumeo na anaachana na familia yake pia anaambatana na wewe, mnakuwa mwili mmoja.
Yeah.
Yes.
Na maandiko yanasema alichokiunganisha Mungu usikitenganishe. Kwa maana kwamba mkishakuwa mwili mmoja, hata zile sehemu ambazo ulitakiwa kunipa taarifa ingekuwa ni vizuri ukiomba ruhusa.
Mm.
Kwa sababu na no, inakuwa ni vizuri.
Inakuwa ni vizuri, lakini sio lazima.
Sio lazima, kwa sababu kama unajua mshakuwa wawili, lakini linawezekana likawa ni jambo lako. Lakini kwenye mahusiano, na hichi kitu ndio ambacho pia kinavunja mahusiano. Unakuta mimi na wewe Sauda tumekuwa kwenye mahusiano, lakini mimi nina vitu ambavyo napenda viko tofauti na wewe vitu ambavyo unapenda. Lakini kutokana na kwamba mimi nakupenda au wewe unanipenda, unaweza ukasema ngoja nimsupport mtu wangu. Sio kwa sababu mimi navipenda vile vitu, ila ni kwa sababu mimi nakupenda wewe na wewe ni vitu ambavyo unapenda. Kwa sababu vile vitu at the end of the day nikikuzuia wewe, vikikukera, vikikufanya umekasirika, mimi tena natakiwa nijibu hiyo sentence kwamba nimesababisha umekasirika.
Nitakuchukia tena. Yeah.
Unaona? Lakini kwenye ndoa ruhusa ni kitu cha muhimu sana. Kwa sababu kwa mfano unaweza ukasema unanipa taarifa mimi labda kama mumeo, naenda kuonana na rafiki yangu labda Vicky, Suzy, Helena wapi. Alafu mimi katika ile list ya marafiki zako hata 10 na wafahamu, na walikuja kwenye ndoa yetu na wanafahamu, wanakuja nyumbani. Mimi kuna ambao unaona mke wangu hapa tulipofika sasa hivi, punguza wale sio marafiki wa kuwa nao karibu. Au kuna vitu mimi na watu tunapishana na ninakwambia kabisa bwana rafiki yako 1 2 3 mimi namwekea red flag pale. Lakini wewe ni shosti sasa, huna namna. Na sasa hiyo kitu ni mbaya kwa sababu at the end of the day inaweza ikafanya sasa unaficha vitu.
Yes.
Kwa sababu unajua nikifanya mwenza wangu mimi atakasirika, unaona? Na yeye kile kitu hapendi. Unaona? Kwa hiyo kuliko kumwambia kweli bwana mimi nafanya kitu fulani bwana kwa sababu haupendi George, lakini mimi by the way nafanya. Utaficha. Sasa ukificha nikija nikifahamu whether uliomba ruhusa au ulinipa taarifa, hivyo vitu havitokuwa tena vina nguvu hapa kwamba hukunipa taarifa au ruhusa. Na tushakuwa tayari ni familia sasa. Unaona? Kwa hiyo lakini kwenye mahusiano ya uchumba au urafiki hakuna necessity ya kuomba ruhusa. Hakuna ule umuhimu wa kuomba ruhusa. Ya, kwa sababu hakuna ule mtu ambaye amedhihirisha ulimwengu mzima wewe ni mke wangu au wewe ni mume wangu. Kwa hiyo na unajua, ngoja nikwambie kitu. Kitu ambacho kinawatesaga sana wanaume wote 90%, labda 10% akiwatesi napishana.
Ni mimi kuwa na mwanamke wangu alafu ninamhudumia au ninamjali au ninamtunza alafu asinisikilize au anifiche mambo yake, asiniheshimu. Unaona?
Mimi sikufichi.
Ni kitu kimoja ambacho
Mimi nakwambia George, babe, na harusi leo usiku natoka.
Okay.
Babe, naenda kulala kwa mama leo, tarudi Jumapili. Sikufichi chochote, nakwambia.
Ndio. Okay.
Ukinipigia simu nitakuwa kwa mama. Baadaye ukinicheki video calls nipo kwa harusi. Sikufichi wala sikudanganyi. Mimi katika vitu ambavyo siwezagi ni uongo. Yaani mimi nipo very open, nasemaga tu. Yaani katika huwezi kunikamata na uongo.
Okay.
Mimi hata nikienda kufanya nini ukiniuliza, yaani wewe tu unajua kuongea. Ukiniuliza vizuri nakwambia hata kama nimefanya kitu chochote, I'll say
Ila unaamini wanawake wanaongoza sana kwa kudanganya kuliko wanaume?
Yeah.
yes. No, no, wanaume wewe wanaume mnadanganya.
Unaamini hicho kitu? Hapana, hapana, hapana.
Wanaume George.
Na unajua kwa nini tunaamini wanawake wanaongoza sana kwa kudanganya? Kwa sababu wanawake wanadanganya alafu wana play victim. Yaani anakudanganya alafu anaonyesha jamii nimeonewa. Sijui unanielewa? Kwa hiyo hata mtu baki akija anajua huyu kweli Juma bwana umemuonea Sauda.
Anaona huyu kaonewa.
Mimi nachojua wanaume ndio wanaongoza kwa kudanganya.
Hapana, hapana.
Wanaume wanadanganya afu wababe.
Wanaume, unajua kuna kitu ambacho
Yaani mtu anakudanganya unaona kabisa huyu kanidanganya afu hataki, yani anajifanya mbabe.
wanaume wanadanganya kwa sababu ya kulinda hisia zenu. Yaani ukimuona mwanaume anamdanganya mwanamke, ni mwanaume ambaye anampenda mwanamke, kwa sababu subiri, mwanamke hana ule uwezo wa kuvumilia ukweli.
Yeah.
Na ndio maana wanawake wana zile kauli, bwana nimemsamehe lakini sitomsahau yule. Sio, unaelewa? Lakini mwanaume anaweza akasema, ah, potezea bwana, aishi Sauda.
Na ikaisha kweli.
Na ameisha kweli, lakini yeye kitu ambacho anabaki nacho anakuwa amepata somo, bwana Sauda hapana, sio mtu tena wa kurudi, na hata kama akirudi lazima atajiuliza kwa nini amerudi. Kwa hiyo anakuwa na ile intention kabisa, labda huyu yuko after money au yuko after kitu fulani ambacho amependa kwangu. Lakini tofauti na mwanamke, na wanapenda tu kuonyesha jamii kwamba tupo strong. Okay fine, hakuna, mimi naamini hakuna mtu ambaye ni strong, kiumbe ambacho ni strong kama mwanamke. Na naamini pia mwanamke ana uwezo mkubwa wa kufikiria kuliko mwanaume. Ila kinachotofautisha Sauda, mwanamke akifikiria, akifika sehemu akipata obstacle, hataki tena kwenda beyond. Hicho ndio kinachotofautisha mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo mimi nafikiria la kwangu, afu nikiona ndio maana ex sijui na andazi bora nini andazi. Yaani anashindwa kufikiria kwamba ukiacha mahusiano ambayo tumekuwa nayo, tuna ubinadamu, tuna ile ambayo kesho unajua unaweza ukavifikiria vitu alafu wewe ex wako anavifikiria tofauti.
Yeah.
Pengine sasa hivi ex wako anakutazama anasema, Mungu, kwa nini yule mwanamke asingekuwepo hadi sasa hivi? Unaona? Yaani bado anakuombea wewe mema. Kwa sababu na yeye pengine yupo sehemu ambapo anasema licha kwamba Sauda alikuwa na vituko vyake lakini alinipush.
Sijastahili kuwepo hapa. Yeah.
Unaelewa? Na kuna vitu ambavyo siku moja alikuwa anamsikiliza Mwana FA. Alikuwa anasema msaada hauhitaji tu hizi material things. Kuna vitu ambavyo support. Support, unajua alisema maneno ni silaha nzito ambayo inaweza ikajenga na ikambomoa mtu. Sasa angalia wewe unawakilisha vipi maneno kwa mtu mwingine. Unaona? Kwa hiyo ndio maana nasema tukizungumzia hivi vitu tunaangalia tupo kwenye uhusiano gani, nyakati gani, na pia hapana bado sijaoa.
Umeoa? Okay, yule pale ameoa, subiri.
Juma ameoa.
Wewe si bado hamjaoana.
Yeah.
Mwanamke ule naye anakuomba ruksa au anakupa taarifa?
Okay. Ananipa taarifa.
Asante.
Nakubali kwa sababu nakubali ndio hicho ambacho nimekwambia Juma.
Okay. Okay.
Nakubali situation ambayo Sauda ananiuliza kwa sababu
Do you think ukimuoa atabadilika? Atakuwa anaanza kwanza, naomba leo nataka sikwenda kwenye naomba, si naomba. Kwani muombe wewe Mungu bwana?
Sauda, ukizungumzia kumbadilisha mtu tunakuja kwenye somo jingine. Yaani kuna watu ambao ni hardcore. Yaani yeye mpaka abadilike ni lazima afanye kitu ashindwe, aumie ndo anabadilika. Namba moja. Namba mbili, pia kubadilika ni maamuzi ya mtu.
Kwa kweli.
Ndio maana unaweza kukuta mtu ni innocent, ana madhaifu yake, lakini unasema huyu jamaa mbona kama tukimwangalia mbona hadeserve kufanyiwa hivi, hastahili kabisa, lakini at the end of the day bado anafanyiwa. Tunasema the world is unfair. Kwa hiyo ndo tunakuja kwenye hiyo point. Kama sasa hivi ananishirikisha mambo yake, bwana kuna kitu fulani nafanya au kuna kitu fulani nategemea kufanya, alafu na mimi nampa opinion zangu, alafu anaangalia kwamba nilichomshauri ni kizuri au sio kizuri, anafanya yeye vile ambavyo anataka.
Alishai kuomba ruksa ukamkatalia?
Hapana.
Do you think wewe sasa una prefer nini ukimuoa? Unataka aendelee na huo utaratibu wa kukupa taarifa au kukuomba ruhusa?
Kizuri kwenye mahusiano ni mawasiliano.
Kwa hataki kujulisha tu, baby, mume leo naenda hivi naenda hivi, it's okay for you.
Na ndio maana nikasema kwenye 90% nimesema tunapishana, kuna 90% na 10%.
Yaani wewe unataka unioe.
Kuna na kinachotofautisha wote ni mitazamo yetu, unaona?
Natamani nipate mume wa aina yako.
Kwa mfano, wewe unadhani kwa nini hata wenzetu, nchi za wenzetu
Hawa wanabadilika hawa.
Nimemuelewa sana.
wanashauri sana Juma bwana oa rafiki? Unajua kwa nini?
Yes.
Kwa sababu kuna vitu ambavyo toka mkiwa marafiki mnavifanya, mna connect.
Yes, mnajijengea. True.
Unaona? At the end of the day vile vitu hata kama vikija kuchange,
Havitokuwa that much mpaka mwingine afeel mbona hii imebadilika sana.
ewa, mbona this is too much. Na vikianza kuchange unaona sign mapema, unaona bwana indicator mapema, bwana huyu mtu anabadilika kwa sababu nimekaa labda 5 years kabla ya ndoa.
Yes.
Ni
Asante George. Asante George. Twende. Juma.
Juma, wewe umeoa.
Naomba ongea kwa kifupi, umeoa.
Wewe hapo.
Ole wako wewe unamnyanyasa wifi yangu, ole wako.
Ruhusa na taarifa, Juma, ruhusa na taarifa kwa mama watoto.
Kipi ambacho kinafanyika sasa hivi kwako kwenye mahusiano yako sasa hivi?
Unajua kwenye ndoa kila kitu kinabadilika, si ndio?
Ni kweli.
Yaani jinsi ambavyo mmeishi mkiwa kama wapenzi sivyo mtakavyoishi kama mkiwa na ndoa.
Mmeoana, yeah.
Yeah,
Kuna kitu kimoja. Kipindi ambacho hujaoa, mwanamke ukimuita mpenzi wangu atakuwa anaona sawa. Ila ukishamuoa anaamini ukimuita mke wangu ndo inamata zaidi kuliko kumuita mpenzi.
Inamata sana, yes.
Na George hapa kazungumza kitu kimoja kwamba sasa hivi haombi ruksa ila anapewa taarifa.
Taarifa.
yeah.
Yuko sahihi kwa sababu yule mwanamke bado yuko chini anajimiliki yeye.
Yeah, ni kweli.
Ikishafika hatua kwamba George anamiliki yeye, ruksa ni muhimu. Na kuna moment pia kama mwanaume lazima pia uweze kuangalia na hiyo mipaka ya ruksa, si ndio?
Yeah, ni kweli.
Kuna muda haiwezekani mwanamke kila labda kwa wiki akuombe ruksa anaenda kwao siku 3. Ni kitu ambacho hakipo. Yaani lazima mwanaume utengeneze misingi.
Kwao.
Ngoja nikwambie
Eh, hata kama ni nyumbani.
Kwa mama yake na baba yake.
sasa. Yaani sasa hapo ndo unakuja sasa kama mwanaume ambao unatakiwa pia kusimamia misingi ya ndoa yako, si ndio? Kuna muda unahitaji zaidi usimame kama baba wa familia, lakini kuna muda pia mkeo anakuhitaji usimame kama rafiki, si ndio?
Yes.
Yeah, ni kweli.
Urafiki kwenye ndoa ni kitu muhimu kwa sababu kuna muda mkeo anaweza akawa anapatwa na majanga. Kama hauna ukaribu naye inakuwa ni ngumu kukufanyaje, kukufikishia.
Ndio.
Kuna muda anaweza akawa anafanya maamuzi ambayo yakawa sio.
Kukuelezea, yeah.
Mimi nilijifunza pia kitu kimoja kwenye ndoa, si ndio? Kipindi cha mwanzo tulikuwa hatuna ule utaratibu kwamba kukaa bwana nikamsikilize yeye ana matatizo gani.
Oh.
Kwa hiyo unakuta muda mwingine akiwa labda na shida ya hela alafu akaniona mimi niko busy, anaweza akamwazima mama yake.
Okay.
Yaani mimi nitakuja kujua pengine ikitokea changamoto labda akashindwa kuifix ile, ndo nakuja kujua kwamba bwana mkeo alichukua hivi na hivi au alifanya hivi na hivi. Kwa baadaye ilibidi mimi nikae naye chini nimueleze, bwana sikiliza, changamoto yote ambayo itakuwa kwa inakutokea, labda ukaona hii inahitaji msaada, niambie.
Okay.
Kama ipo ndani ya uwezo wangu nafanyaje na kusaidia zaidi, si ndio?
Yeah, ni kweli.
Lakini kwenye issue ya ruksa ni jambo muhimu sana.
Sana.
Na sisi wanaume ujue sisi ni wafalme. Umeelewa?
Mfalme una hela bwana.
Ngoja, haijalishi, lakini ukishakuwa tu mwanaume, kwa sababu si kwenye dini unatakiwa uoe kwa vitu kama vingapi?
Yeah.
Yaani mwanaume lazima uwe na vitu vinne ambavyo una uwezo kumfanyia mwanamke.
Okay.
Cha kwanza, umhendo kwenye tendo, sawa? Yaani ndo jambo ambalo kwa Waislamu wengi ndo jambo ambalo limetiliwa msisitizo, kwa sababu mimi naamini Sauda, kwenu unakula, ukiumwa utatibiwa,
Yeah. Ni kweli.
Napata kila kitu.
ukiwa una nguo utapewa.
Kila kitu napata kwetu.
Katika vitu vinne ambavyo mwanaume utakuwa uvitimize kwa mkeo ni hivyo.
Yeah.
Lakini jambo la kwanza ni kumudu kwenye upande wa tendo, kwa sababu hili ni jambo ambalo kwao halipati, ila akaja kulipata wapi?
Kwako.
Kwako, si ndio? Kwa hiyo ukiweza hivi vitu, haijalishi kama kwenye akaunti yako ya benki labda hauna milioni 10 kwamba usiwe mfalme. Ya lazima tu utabaki kwa mfalme kwa nani? Kwa mkeo. Kwa hiyo naamini swala la utaratibu wa ruksa ni jambo zuri, na hizi ni ruksa ambazo pia mwanaume anatakiwa uwe unazingamua. Kama George kuna muda alizungumza akasema kwamba hata unapomuoa pia mwanamke akishaingia kwenye ndoa Kuna aina marafiki ambao unaweza ukamwambia kwamba
Yeah. Ni kweli.
Huo ni uonevu sasa.
huyu sio uonevu, kwa sababu
Hapana, sio uonevu.
Mimi nakubadilishia wewe marafiki.
sisi wanaume huwa ngoja ngoja.
Mfano mimi kuna rafiki yako amenitongoza huko, nikikwambia utamwacha?
Yes, si ninalinda.
Naweza nikamwacha. Na licha tu ya kumwacha, naweza nikamuita nikamwambia bwana, ulikuwepo hadi kwenye ndoa, au hata kama ukuwepo unajua huyu ni mke wangu.
Kavuka mipaka pia.
Au okay fine, sikukwambia mimi, alikwambia yeye ni mke wa mtu.
Okay, hiyo sawa.
Unajua ndo
Hivyo wewe unasema tu kwamba labda rafiki yangu umemuona kwamba hana matendo mazuri ndio unaniambia, unasema kwamba hupendi niachane. Okay, na mimi labda kuna rafiki yako tu ambaye simpendi tu bila sababu yoyote nikakwambia wewe utaweza kuachana naye?
Kuna kitu kimoja.
na
Kwa mfano,
Mnaingilia mipaka ya wake zenu.
Sauda, ngoja ngoja.
No. Usinipangie bwana, no.
Huwa hivi kwa nini unakuta binti huwa anakatazwa kuweka ukaribu na mama ambao wapo kwenye ndoa? Kwa sababu ya kitu kimoja tu. Hawa tayari washaolewa. Ina maana stori zao kubwa watakazokuwa wanaongea ni kuhusiana mambo ya ndoa. Huyu hajaolewa. Yaani huyu anaenda kujifunza nini wakati bado hajaelekea kule?
Okay.
Umeelewa? Kwa mfano mimi pia, hata nikiwa hapa kazini, kuna mtu ambaye ninaweza nikaona huyu ni sahihi mimi kumfikishia jambo langu.
Yeah, ni kweli.
Umeelewa? Yaani mimi pengine inawezekana mambo ya kifamilia nikaongea zaidi na Nyoni kuliko Raymond.
Yeah, ni kweli.
Umeelewa? Yaani huo ndo uhalisia ambao upo hivyo.
Nakuelewa, na bora uendelee hivyo hivyo.
Ni jambo zuri, ni jambo zuri Sauda.
Umeelewa?
Bora uendelee hivyo hivyo, yes.
Kwa sababu gani?
Nyoni atakupa ushauri unaoeleweka.
Ndio.
Kwa sababu Nyoni yupo kwenye ndoa.
Kwanza ni mstaarabu, pili ameoa. True.
Inawezekana mimi nikaa na jambo nikaliwaza nilitatue hivi, lakini nikaja nikafikishia Nyoni. Kwa sababu kaoa, yupo kwenye ndoa, akanipa njia sahihi zaidi.
Ni kweli.
Umeelewa? Lakini ukimfuata Raymond ambaye hajaoa, sawa, ushauri wake utakuwa tofauti, kwa sababu hana uzoefu pia kwenye nini?
Kweli. Kwenye ndoa.
Kwenye ndoa. Huku kwenye ubachela huwa ni vitu viwili tu, piga chini, tafuta mwingine.
Na hata kama akikushauri vizuri, bado atakushauri lakini hana uzoefu.
True.
Unajua ewa, Sauda, wewe ulipo umeingia kwenye tasnia au kwenye kazi miaka 10 kabla yangu.
Atakushauri tu kwa kutumia tu akili, maybe fikra tu za kawaida.
Umeona? Lakini mimi nimeingia labda miaka 5 au 3. Ni vitu viwili tofauti.
True.
Ndio maana ukienda hata kwenye mashirika mengi, hata serikalini, kokote, unaweza kumkuta mtu ana elimu kubwa lakini bado rank ambayo anayo yupo, hey, unamkuta ni mtu wa tatu, ni wa nne, kwa sababu kuna mtu ambaye okay, ana elimu ya wastani lakini kile kitu amekifanya over and over.
Kaa chini.
Yeah.
Yaani kile kitu hata akifumba macho anaweza akakudirect, pita huku, pita huku, pita huku.
Okay.
Unaona? Sasa ukija ukiniomba ushauri mimi ambaye sijaoa, nitakushauri kwa vitu ambavyo unaviona kwenye jamii, kwa vitu ambavyo unavisikia kwa marafiki, na kwa vitu ambavyo labda ni uelewa wangu tu, ni utashi wangu. Lakini sina uzoefu.
Okay. Mi ngoja nikukumbushe hapo unatazama kupitia www
.pmbet.co.tz.
Mambo ya
.tz
Tunakuja kwenye upande wa promotion
Juma hayo.
Royal Win Plus.
ya Royal Win Plus. Hii ni promotion ambayo
Bwana, mi kwenye Royal Win Plus bwana, mi katika magari mawili hali ya lile. Yaani nikapata bwana akanihonga. Hebu wanaume wenye akili, hebu chezeni, hebu wanataka wafanyeje? Hebu hapa naongea na wanaume wenye akili kwanza. Hebu chezeni, mpate hilo gari mje mnihonge.
Kuna gari moja ambayo tayari imeshatoka, si ndio?
Sina gari.
Tayari ishapelekwa mkoani.
Hivi ndo hao ndo akina Justa wapo eh?
Okay.
Okay.
Yeah, ndo ile ambayo ameenda kwenda kuipeleka. Kwa hiyo sasa hivi imebaki gari moja.
Yes.
Na
Gari moja.
Gari.
hii promotion tukumbuke inaenda kutamatika tarehe 12 ya mwezi wa 5.
Mwezi ujao jamani guys.
Bwana, mbona ipo mbioni sasa hiyo?
Kwa tumebakiwa kama na siku kama 13 mpaka siku 14 kwenda kuifunga hii promotion.
Oh my God.
Lakini kupitia PMBet mwisho wa promotion moja inaanzisha promotion nyingine.
Nyingine.
Kwa baada ya hii promotion, kwa sababu ilikuwa na magari 15, magari matano ya Nissan X-Trail pamoja na magari 10 ya Toyota Harrier, si ndio?
Nyingine.
Mpaka sasa hivi tayari tushagawa magari 14, limebakiwa gari moja ambalo nao sasa hivi linaenda zaidi kwenda kumtafuta mshindi.
Gari moja.
Nadhani katika watu ambao huwa wanaenjoy zaidi ni wale ambao wanasafiri mikoani, wanapopita kwenye ile stand ya Magufuli huwa wanakuta vyuma pale
Unaliona pale ya
Wanaoya, nimepita pale nimeona.
vimewekwa pale. Yes, ushaona pale.
Yeah, nimepita.
Kwa gari zote huwa zinaanzia kwanza pale ndo zinakuja huku HQ huku maeneo ya Kinondoni. Kwa hiyo yes, tuko floor ya 6, ukishuka chini pale unakutana na magari ambayo tayari yashawekwa stika kwa ajili ya washindi.
chini ghorofa 6 chini pale unakuta gari letu tumepaki. Yes.
Na unajua kwenye promotion ukichunguza kwa asilimia kubwa magari mengi yametoka mkoani. Watu wa Dar es Salaam wanaonekana kama vile wamekuwa wavivu sana kwa ajili ya hii michezo.
Yeah.
Na hii promotion ya Royal Win Plus ni special kwa watu ambao wanaocheza michezo ya casino, especially hawa online.
Casino.
Na ili uingie kwenye leaderboard ya kuweza kushinda hii gari, lazima ucheze kwa kuanzia shilingi 500.
500.
Spin moja tu unaipata kwa shilingi 500.
Juma, samahani aise. Yaani gari kwa 500?
500, imagine.
Yeah.
Acha utani bwana.
Kama bahati yako umecheza 500,
Kama bahati yako
Acha utani bwana.
1000, 2000, 3000,
Kwa hiyo
3,000, 10,000 Toyota Harrier.
unapata Toyota Harrier.
Na
na
Milioni 33, 35 kwa
yes.
ndo maana namuuliza Juma kwamba kweli naweza nikaweka kiasi fulani nikaanza bwana
1000 au 2000.
Yaani kwa shilingi 500 ile, kwa sababu spin moja unaanzia shilingi
kuingia kwenye kasino alafu
500.
500.
500.
Ile inaweza ikakufanya ukaingia, kwa sababu kuna mtu aishaye kucheza kwa aliweka shilingi 4,000 ambayo ikagawanywa, kwa sababu 4,000 unacheza mara ngapi?
Okay.
Mara 8.
Mara 8 ya.
Umeelewa? Alishinda gari.
Okay, naitwa Sauda, anaitwa George, anaitwa Juma.
Tupe jibu.
Wakati mwingine tena tutaonana na sisi hapa hapa. Usiondoke.
Okay.
Ciao.